Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Nikushukuru sana wewe mwanamichezo na mwanahabari wangu ambaye umeendelea kuwa sehemu ya kufuatilia habari za kimichezo zile ambazo zinaweza kujiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikushukuru sana na mwanamichezo, na kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza nikukumbushe tu usisahau kufanya jambo moja, kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa za kimichezo na taarifa mbalimbali za habari zinapokuwa zimekufikia hewani kupitia kifaa unachotupata kwa uzuri kabisa. Na tukianzia na habari za kimichezo, mwanamichezo na mwanahabari wangu, ambapo kutoka kule katika klabu ya Yanga imesadikika kuwa 90% Diarra amebeba mechi. Kinachoendelea kule Afrika Kusini muda huu ni dhahiri shahiri kwa Djigui Diarra, kipa wa timu hiyo, zaidi ya 90% kijana amelinda lango hilo katika mechi zake. Na kwingine ambapo Kopro Baka dakika 27 za mchezo wa leo zimedhihirisha ubora wa beki makini ya Yanga Baka, moja ya walinzi wanaotetea lango lao katika timu yake anayochezea ya Yanga. Hata hivyo, what a shout, Aziz Ki Mwamba kagongesha besela huko. Hizi ni taarifa kutoka kule katika klabu ya Yanga zikimzungumzia mchezaji Stephane Aziz Ki kugongesha Mwamba. Hata hivyo, Simba Day fixture, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Tanzania wanatarajia kucheza na moja ya timu hizi hapa siku ya Simba Day Dar es Salaam: APR FC, Orlando Pirates, Sekhukhune United. Mazungumzo bado yanaendelea. Vipi wewe unapenda wakutane na nani? Hizi ni habari za michezo kutoka kule katika klabu ya Simba ikizungumzia mechi ambazo wanakuja kuzicheza katika msimu huu. Hata hivyo, sabu out ambapo atakuwa Chama na Aziz Ki, sabu in Baleke pamoja na Dube. Hata hivyo, Global Sports Challenge, toa asilimia zako za kiungo mshambuliaji mwamba wa Lusaka Clatous Chama kwenye mechi ya leo kule Afrika Kusini mbele ya FC Augsburg. Na mwanamichezo, tunaendelea na taarifa za michezo ambapo pia taarifa zingine nasema bila unafiki, nani kwa upande wako anastahili kuwa mchezaji bora wa mechi ya leo kule Afrika Kusini kwa wachezaji hawa Yanga Group of Supporters, Baleke, Yao Kouassi, Jobu Diarra pamoja na Max? Unaweza kuniandikia ujumbe wako kwenye comment, ni nani kwa upande wako anastahili kuwa mchezaji bora wa mechi iliyochezwa kule Afrika Kusini kwa wachezaji hawa wa timu ya Yanga. Lakini pengo limezibwa 200% kwa jicho la kichambuzi au la cha kondoo. Umeona utofauti wa Chadrack Boka na Lomalisa kwa dakika chache alizocheza, sijaona utofauti wao kuanzia movement zao, spidi. Kama kuna kitu Chadrack Boka anamzidi Joyce Lomalisa ni matumizi ya miguu miwili, anapiga pasi kwa kutumia miguu yote left and right, kumwaga maji ni copy na paste, waziri wa maji kwenye kikosi cha Yanga. Tukiendelea na taarifa zingine mwanamichezo, ambapo hata hivyo mchezaji kutoka kule katika klabu ya Yanga Chama, ambapo Chama hana msaada kwa wenzake Ngereza, kiungo amepotezwa leo, haonekani kabisa, amekuwa kama ni kivuli tu uwanjani, hana msaada kwa wachezaji wenzake. Alex Ngereza, mchambuzi wa TV3, akiyasema haya kuwa mchezaji Chama anaonekana kuwa hana msaada kwa wenzake katika kikosi ambacho amehamia sasa hivi cha Yanga. Hata hivyo, rasmi Simba Day mbele ya APR. Klabu ya APR ya nchini Rwanda kwa kupitia maafisa wa habari wake wamethibitisha rasmi kukubali ombi la kuja kucheza na Simba Sports Club kwenye siku ya Simba Day. Mwanamchezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea katika viwanja mbalimbali vya kimichezo katika kule katika klabu ya Simba pamoja na wachezaji mbalimbali ambao wameweza kusajiliwa katika vikosi hivyo na yale ambayo yanaendelea umepata kuyasikia kwamba ni kipi ambacho kinaendelea katika vilabu mbalimbali vya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe, alama nyekundu ambayo Ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, naitwa Junior kutokea hapa, sina la ziada, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora zaidi kutoka katika chaneli yako. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka wakati mwingine, lakini nikukumbushe tusahau kushare, kuniandikia ujumbe wako kwenye comment, kulike pamoja na kusubscribe. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Mpaka wakati mwingine, bye bye.